Masanja Television.
Mimi mtumishi wa Mungu natakiwa niwe mstari wa mbele kuisaidia serikali. Umeelewa? Serikali inapiga vita habari za ushoga.
Kwanza nimpongeze Dudubaya.
Dudubaya.
Kwanza nimpongeze sana.
Yesu alikuja kwa wachafu wenye dhambi, hakuja kwa wasafi. Na ndio maana nawashangaa viongozi wa dini wanakaa kwenye madhabahu kule, wanasubiri wale wahudumu ambao waumini ambao ni wasafi. Nenda baa kwenye machangudo ukawahubiri. Nenda huko kwa mashoga, kama hapa klabu yamo mashoga. Kwa hiyo unapopata chance unayakemea, unawasaidia. Nenda kwa watu walioathirika na madawa kulevya. Wewe unakaa kanisani unaongea tu madawa kulevya, mateja wakusikie.
Unajua kusimama kuwataja watu kama wale, alafu unajua hajaongea uongo. Umeelewa vizuri? Hajaongea uongo kabisa. Kwa mimi nimpongeze kwanza kwa hatua ile.
Okay, tukizungumzia Dudubaya tunampongeza, alitaja hadharani. Kwako pia mimi nataka nikupongeze, nitajie.
Kwangu nitawataja tu kwa wakati wangu unaofika. Nao wengi sana ambao ukikwambia leo uamini, kama vile nimekuonyesha pa, nao wengi sana. Tuna viongozi wengi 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 wengi. Tunawajua. Ndio mama nyingi naambia kwamba kabla mjanyosha kidole, kwanza wenyewe mjionyeshe.
Hivi.
Yenyewe mjionyeshe.
Wafanyie.
Umenielewa vizuri? Yaani kabla hujamnyoshea mkono kumhukumu Ambaruti, Saidi, sijui akina Wema, sijui akina nani, kwanza jipime mwenyewe, ujinyoshe mwenyewe kidole. Umeelewa? So mimi wao, wewe vipi bwana wewe?
Kwenye hilo swala naona kama umekomalia sana na kupaniki fulani hivi. Hii iko vipi? Yaani ni ishakupa shida ya kunyoshoa kidole?
Au kwa sababu gani? Mimi ninafata kauli ya Mungu na ninasikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mungu anaposema na mimi, umeelewa? Mimi ninabidi fanyaje? Nitii, nikatende. Sinapenda kutenda, wengine wanakuja bwana, utukufu gani huo? Mtumishi gani wewe? Unasaidia watu wa namna hii, namna hii, inakuwaje?
Gharama zako mwenyewe.
Gharama zangu mwenyewe. Hakuna mtu ananipa nauli, hela ya kula, aneni ni nini, ni gharama yangu mwenyewe. Umeelewa vizuri? Gharama yangu nini? Mwenyewe.
Watu wana mind.
Watu wana mahindi. Watu wana mahindi nini? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nasaidia watu wengi. Kuna watu wengine hawana hata chakula majumbani mwao.
Okay, tukizungumzia hili najua una vitu vingi vya kuzungumza, lakini nikirudi hili, tutarajie kati ya hizi siku mbili tatu, wiki mbili tatu, miezi miwili mitatu, utamtoa mtu mwingine Segerea tofauti na Ambaruti ulichofanya.
Siwezi kuongea mimi. Ninasubiri mawasiliano ya Baba. Baba aliye mbinguni akisema na mimi, mimi ndiye nachukua hatua.
Unajua, ngoja nikwambie hivi kitu fulani pastor, ambacho watu wengi wamekuwa wakijaji na kusema kwamba wewe tunajua ni pastor wa muda mrefu sana. Ambaruti amepelekwa Segerea siku mbili tatu tu hizo za nyuma, lakini kuna watu wamefungwa jela muda mrefu sana, hawajaweza kuwatolea dhamana na kuwatoa labda. Hii iko vipi yani? Yani watu wanasema kama kiki, yani una base kwenye umemtoa yule ili ujulikane na kadhalika. Mimi nawasaidia nyie jamani.
Narudia tena, kama ningekuwa na mpango wa kutafuta kiki au kujulikana, ningelitumia ile tukio la Mohamed Dewji kutekwa. Mohamed Dewji ana watu wengi, kwanza nitajia hapa Tanzania hakuna anayemgusa. Umeelewa? Alafu ni mdhamini wa Simba Club. Umeelewa?
Ana watu wengi, ana ushawishi Afrika. Ningetumia jina lake. Umeelewa? Na navyo vyanzo vingi kutoka ofisi ya kwake. Umeelewa?
Kwake nani?
Viko vingi tu hapa, lakini vitu vya msingi siwezi kuvitumia. Siwezi kuvitumia hivyo vitu. Umeelewa vizuri?
Pastor yuko na ushahidi wa kutosha kabisa.
Umeelewa? Yaani kuna vitu vingi hivi hapa ambavyo naweza nikavitumia hivi hapa ambavyo viko wazi, lakini siwezi kutumia issue kama zile kwa sababu hapana, kwa sababu sio jambo jema.
Hebu kidogo tuonyeshe. Tuonyeshe kidogo.
Kwa mimi sitafuti kiki. Umeelewa? Ninachokifanya ninatimiza kusudi la Mungu. Umeelewa vizuri? Sitafuti kiki. Wale ni Waislamu, mimi ni Mkristo. Na Wakristo tumepewa upendo. Amen. Tumepewa nini? Tumepewa upendo. Yesu ni upendo. Yesu alikuja akawasaidia watu, akawaponya watu. Yesu hakuangalia kabila wala dini.
Kama wewe vile.
Yesu kwanza hakuleta dini, dini amezikuta. Amen. Yesu dini amezikuta. Alihudumia watu wote. Hata yule kahaba mama elfu manne kizini, Alimsaidia, hakumhukumu. Akaja Masa Magdalena naye akampaka Yesu kwa machozi yake, lakini Yesu hakumhukumu.
Wewe.
Umeelewa vizuri? Yuko mtu mwingine anaitwa Rahabu. Rahabu naye alikuwa ni kahaba. Biblia inakiri alikuwa ni kahaba, lakini hakuhukumiwa wala. Umeelewa? Ila Mungu alimrehemu. Kwa sisi wa Kristo kwanza, sisi nani? Sisi nani?
Wakristo.
Sisi nani?
Wakristo.
Sisi nani? Sisi wa Kristo tumepewa neema ya upendo, ndio maana tuna ubaguzi. Kikuta wenzetu na shida tunawasaidia, wana shida tunawasaidia. Wakristo hatuna ubaguzi, tunawapenda watu wote wa dini zote, makabila yote. Ndio maana hata kwenye huduma zetu, maombezi yetu, tunaombea watu wote. Kwa ni wajibu wangu kumsaidia Hambaruti, kumsaidia Saidi, kumsaidia na yeyote yule, kuwasaidia watu wote bila kuangalia nini? Kuangalia dini.
Okay, nimeona kama unaanza kuhubiri. Hebu watajie watu kanisa gani unapatikana ili mtu akihitaji kukuona na kadhalika.
Mimi tu watapiga tu simu kwa namba ya Masanja TV, watapewa namba zangu za simu au andika namba yangu ya simu.
Ahitaje tu.
Au mimi msaada wangu mkubwa, kama wewe ni mgonjwa, una ukimwi, una kansa, una kisukari, una magonjwa yote magumu, au una mgonjwa yuko mahututi hospitalini, awe Tanzania au nje ya nchi, nipigie simu, nitakuombea na mgonjwa wako atainuka mbele ya macho yako. Namba yangu ya simu, wala hakuna pesa, hakuna mchango wote. Namba yangu ni 06 55 22 37 99, 06 55 22 37 99. Mimi ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Narudia tena, mimi ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ukitaka taarifa za nabii yeyote, mtume yeyote, askofu yeyote Tanzania, nione mimi.
Mmoja. Nitajie mmoja.
Manabii wote unaojua wewe hapa Tanzania, manabii wote unaojua Tanzania,
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nimeongea naye baadhi ya vitu vingi sana na umemsikiliza. Ukiangalia katika t-shirt yangu niliyovaa hapa na unaziona kuna t-shirt zinapita hapa, kemea pepo bwana mtumishi, utapata moja hii. Kemea pepo.
kemea pepo. Asante sana bwana.
Okay. Fanya upate nayo t-shirt ya kemea pepo ili mapepo yasikupate pate kiurahisi rahisi. Amen.
Unajua iko hivi, neno kemea pepo, kuna wengine hamna ujuzi, haujui nini maana ukemea.
Ndio.
Unajua ukivaa t-shirt kama kemea pepo, hata mkuu hujui, muda mwingine utashangaa tu Mungu mwenyewe amekupeleka ukemea mapepo.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Ukivaa tu unapata nguvu fanyaje ya ukemea pepo, utashangaa tu ushinde kwa jina la Yesu.
Woo!
Una nini? Una t-shirt ambayo imeandikwa kemea pepo, inakusaidia kujua.
Fanya mzipate bwana. Fanya mzipate bwana. Pastor ameshaongea, fanya mzipate. Umebaki wewe tu kuzivaa t-shirt za kemea pepo. Mimi nimeshavaa, nyuma ya kamera ameshavaa, pastor naye anakwenda kuvaa na wengine wote wameshavaa. Asante.
Masanja Television, we do gospel.